Kampuni ya Victory Farms imezindua mradi wa ufugaji samaki katika eneo la Doho, kata ya Kanam, eneo la Rachuonyo, kaunti ya Homa Bay, kwa lengo la kuboresha uzalishaji wa samaki aina ya perege au tilapia na kukabiliana na uhaba wa samaki humu nchini. Mwasisi wa kampuni hiyo, Joseph Reman, amesema uwekezaji huo utapunguza kiasi cha samaki wanaoagizwa humu nchini kutoka mataifa ya kigeni na kuiweka Kenya kifua mbele miongoni mwa mataifa yanayozalisha samaki aina ya perege duniani. Gavana wa kaunti ya Homa Bay, Gladys Wanga, amesema mradi huo umefanikishwa na mikataba inayofikiwa wakati wa kongamano la uwekezaji mnamo mwaka 2024 na unatarajiwa kubuni nafasi za ajira kwa wakazi wa kaunti hiyo.
And if you look at the big picture of Kenya's foreign exchange position, if we reduce import of the tilapia that we are having to bring in, and we are able to sustain ourselves from Homa Bay, we are very happy. And we are happy with the record of Victory Farms in terms of engaging with the communities.
Second large farm here 10 years later to continue to invest in Kenya, to grow, and importantly, Kenya can produce all of its own fish, for sure. We've always believed in that, and now we're proving it, that Kenya can be its own supplier and grow everything at home, and it can be wonderful and fresh.
We look forward to working very closely with the community and to creating jobs here and to continuing to feed families with fresh, affordable fish.